Mlandizi kitongoji cha Janga kilikuwa na tatizo la maji kuanzia 2017 ambayo ilisababishwa na bonde moja dogo la bwawa, si bonde, ni kama maji yalikuwa yanatulia, lakini baada ya ongezekaji wa nyumba bwawa hilo likapelekea kuzaa na kufikia hapo lilipofikia kwa ukubwa wa bwawa. Takribani saizi tulikuwa na nyumba 180 ambazo zilikuwa ndani ya maji. 2017 tulihangaika kama wananchi kwa kuunda kamati ya maji, lakini tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge Hamudi Abu Juma alifika kwenye vikao vya wananchi na kuhamasishana na kuchangia, na yeye pia kuchangia michango yake ili tuweze kufanikisha utoaji wa maji haya. Lakini tulijaribu kuchimba mitaro kwa sisi wenyewe kwa nguvu yetu wananchi na kununua mabomba tukayalaza chini, lakini kwa bahati mbaya hatukufaulu kuyatoa maji haya. Baada ya hapo tulikuwa tunaitana vikao vya mara kwa mara na kumshirikisha viongozi mbalimbali kiwemo mwenyekiti wa halmashauri, wakiwemo viongozi wengine na mheshimiwa mbunge mwenyewe pia. Hakufika kwa mara moja, alifika zaidi ya mara mbili kwenye eneo hili. Basi kufikia tarehe 14 Aprili ndipo tulipopokea watendakazi kutoka ofisi ya TARURA wakieleza kwamba wamepata hiyo tenda ya kutoa maji katika bwawa la Janga. Tulianza uchimbaji kwa kuanzia kule chini bondeni ambako ndio tunapeleka maji yetu kwenye bonde la Mkalamo. Tukachimba huko takribani mpaka kufikia tarehe 26. Kutokana na hali ya mvua tukahofia kubomoa nyumba za watu, tukasimama ndani ya siku 10 mpaka ilipofika tarehe 9 Mei tukaendelea tena na mradi. Lakini kabla ya kusimama tulikuwa tumeshalaza chini mabomba 28. Kwa hiyo kutoka Mei 9 mpaka hii leo tumelaza bomba 91 ndani ya mtaro, ambako mpaka kwa sasa bado mita 180 ambazo hazijafanyiwa kazi. Mradi huu umekuwa na changamoto kubwa kutokana na tulipopitisha mradi kuna miundombinu ya DAWASCO ambayo tulikuwa tunaharibu mabomba, lakini pia kuna umeme ambayo tulikata umeme kidogo kwa siku kadhaa, lakini pia hata nguzo zilikuwa zinashuka kipindi kile cha masika kwa ajili ya udongo ulikuwa na maji. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Hamudi Abu Juma hakusita kutusaidia kwenye mradi huu mara kwa mara. Pale tulipompigia tukihusisha habari ya umeme, alituunganisha moja kwa moja na meneja wa TANESCO mkoa. TANESCO ilifika mara moja kwa kujali wananchi kwa kupitia yeye. Mimi kama mwenyekiti wa eneo natoa shukrani zangu za dhati kwa kupitia wananchi wa Mlandizi, lakini pia wananchi wa kata ya Janga, kwa sababu janga hili si la wanajanga tu, ni la watu wote. Kwamba pongezi zetu tunatoa kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kutusaidia, lakini pia wale mawaziri mbalimbali ambao Mheshimiwa mbunge alikuwa akiwasiliana nao. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tukutoa shukrani za dhati hata pia kwa wabunge ambao au vikao mbalimbali vya full council walivyokubali kutetea jambo hili mpaka tukafikia hapa tulipofika.
Sasa hivi mradi kusema ukweli unaendelea vizuri, na wajumbe, wenyekiti na wabunge wetu wanafika vizuri eneo la tukio na wanahudhuria vizuri. Kusema ukweli tunashukuru sana serikali kwa mchango wao ambao wametusaidia kwa wananchi wa Janga na wengine pia.
Mtu kashazoea kukaa kwenye nyumba yake, alafu kwenda kupanga kulipa tena kodi ya nyumba ni kazi ngumu sana, ila tunawapa pole wakazi wenzetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu janga hili liishe salama, wenzetu wapate pa kukaa, maji yaondoke, warudi kwenye makazi yao.
Huu mradi uko chini ya TARURA, ni underground drainage ambayo tunachukua mabomba kutoka kwenye bwawa kule tunaingiza chini kwenye kina cha mita 9 sehemu zingine kulingana na ground level mpaka bonde la Mkalamo. Watu wengi ambao nyumba zao zimemezwa na maji pia watapona. Pamoja na changamoto nyingi tulizopitia kwenye huu mradi, mradi wetu umefikia mahala pazuri sana pa kumalizia. By mwezi wa 8 tutakuwa tumekamilisha mradi huu.